And welcome back. Now, did you know that some of the beaded necklaces that women wear are made from paper? Well, that's right. A group of women in Kariobangi in Nairobi use old calendars and posters that some of us throw away to make a living. Mashirima Kapombe was with the women in Kariobangi and now brings us this very interesting story.
Beaded necklaces made by hand by Tuinuke Tuendelee Mbele Women Group in Kariobangi, Nairobi. But these are not your ordinary beads. They are made from old calendars and posters.
Kama hizi nazo ni kuokota, tuliokota, labda mtu alipewa abandike, hakubandika akatupa, si tukaenda tukaokota.
Each of them is busy working on their craft. One cuts pieces of the poster according to the design drawn on it. Another slowly but surely rolls the pieces using a needle to create something that looks just like a bead.
Kutengeneza necklace moja inaweza kukuchukua 5 days. Siku ya kwanza ni ile step 1, ile kuchora. Unakuja tu unachora. Step 2 mnaanza kuziroll. Step 3 sasa ni kila mtu ameroll zake, umeleta bag yako, so tunafanya selection.
They then sort out the best and create a necklace by putting thread through the paper beads. But the end product is far from finished.
Unaziweka kwa line ndio uzidip kwa varnish. Kuzidip kwa varnish day 1 inakauka, alafu tena una dip mara ya pili. Ukidip mara ya pili ndio inaletanga hiyo kushine.
The necklace, ready for sale, has a hint of shine that is not just for aesthetics.
Kuzidip kwa varnish inasaidia hata ukinyeshewa na hiyo necklace ya karatasi hauna wasiwasi, haitararuka.
So far, the group has 25 members. Its humble beginning of 3 members is another tale altogether.
Tulianza mnamo mwaka wa 2005. Hiyo mwaka wa 2005 kulikuwa na stigma towards HIV and AIDS. So
Back then, they used commercial beads, which they had to buy from stores, and their product did not have a ready market. One woman who saw their work encouraged them to exhibit their products at an exhibition at KICC in Nairobi.
first lot niliuza 15,000. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona 1000 ikiwa straight hivi. Nilikuwa nasikianga kuna hiyo pesa lakini sikuwahi kuiona.
It has been 10 years since then, and their group has brought in women with different stories who have expanded their thinking. They use scraps of materials from tailors' shops and other waste materials to make bags. They use bottle tops to make table mats and bags too, all which are things that most people would think of as waste.
Kitambo walikuwa wanatupatia tu for free juu zilikuwa ni vitu za kutupa. So naambia hizi kalenda usitupe, nipatie. But wakati walikuja kupata ni kalenda na inatengeneza necklace ya 500. Oh my dear, unanunua kutoka kwake.
World Vision, a non-governmental organization, has been offering the women training to improve their products.
Hapo awali kulikuwa na attitude ya kwamba sisi hatujiwezi, the best tunaweza fanya ni ku collect garbage ama kuomba mradi, ili wachange kwa hiyo perception ya kwamba kuna vile tunaweza kutengeneza pesa pasipo na hizi njia zingine.
Their future plans include expanding the group into a full-fledged company which will create employment for more women from the slums and create an attitude of self-reliance amongst them. Mashirima Kapombe, KTN News.